Ya Muungano wa Tanzania hakukuwa na mtu mwenye barakoa, na corona ipo inayosemwa. Sasa kama wabunge hawana barakoa, unataka kutuambia nini? Juzi juzi alipoapishwa huyu waziri wa mambo ya nchi za nje Mheshimiwa Mulamula, ndiye akaja na mbarakoa wake. Sasa wabunge wote wanamshangaa, mama vipi? Mbona hapa ni barakoa free zone? Na tangu wakati ule hakuna mbunge aliyefariki kwa corona. Sasa Dr. Magufuli kafariki. Baada ya Dr. Magufuli kafariki, tumeingia kwenye msiba. Msiba wa Dr. Magufuli kila mahali, sio Zanzibar, sio Mwanza, sio Dar es Salaam, sio Dodoma. Watu walihudhuria maelfu mpaka airport pale, watu wakavunja fence ya airport, wanaingia ndani kumwaga Dr. Magufuli. Mpaka Chato mimi mwenyewe nimekwenda, tumekaa kwenye banda kubwa wote kwa pamoja, mawaziri wote na kila mtu, na mimi nilikuwepo. Hakukuwa na barakoa, hakukuwa na nini. Walikuwepo watu wachache tu, lakini tulikuwa sote tumekaa kama tunavyokaa hivi. Corona ilikuwa wapi? Corona ilikuwa wapi wakati ule? Na matangazo tuliyopewa na mama ni kwamba Magufuli hakufa kwa corona, alikufa kwa tatizo lake la ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo sasa tulikuwa pale, hakukuwa na corona. Baada ya Magufuli kuwa amefariki, sijajua imekuwaje. Kule nje ya nchi tayari wameshaanza kufungulia watu wao. Yaani sisi tulishapita tayari issue ya corona, tumerudi nyuma tena. Tunalazimisha tena. Na mnajiuliza mnalazimishia nini? Kama ni hela kiasi gani kwa ajili ya roho za watu? Ni nini hiki mnafanya? Nataka mnijibu. Na mimi nimesema safari atakayenisemesha nitakusemesha mara mbili.